Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanya upasuaji wa pili wa kupandikiza vifaa vya kuwawezesha watoto wenye tatizo la usikivu kuweza kusikia. Upasuaji huo unafahamika kitaalamu kama Coclea implant, umefanyika kwa mara ya pili nchini. Kwa mara ya kwanza ulifanyika Juni mwaka jana. Daktari bingwa masikio Edwin Liombo amesema upandikizaji huo umefanyika kwa watoto 6 na kwa mafanikio makubwa.
Tuna watoto karibu wanaweza kufika kwenye 8,000 hivi wanazaliwa na matatizo ya kusikia kwa viwango tofauti tofauti, sawa. Lakini sisi tunadili na wale ambao wa kiwango cha juu sana ambao wanahitaji msaada katika kuongea, kwa sababu mtoto asipoweza kusikia kujifunza lugha hawezi. Ndio unakuta hawa wote na miaka miwili mitatu, wengine hawawezi kuongea mpaka sasa hivi. Hii huduma tumeanza si mwaka jana, lakini siku za nyuma ilikuwa wagonjwa wote wanapelekwa nje. Hawa wagonjwa walikuwa wanapelekwa India, serikali ilikuwa inapeleka India, wanaenda kule, wazazi wanakaa kama miezi mitatu minne, wanafanya upasuaji, wakija sisi tunaendelea kuwafundisha speech. Kwa baada ya kuangalia kwa nini tunawapeleka India kila siku na kuangalia gharama kupeleka India ilivyokuwa kubwa, tukajaribu kufanya utafiti, hatuwezi kufanya hapa, tumeona kwamba tunaweza, kwa tukafanya utaratibu wote. Tunashukuru serikali imetusaidia na management ya Muhimbili imefanya vizuri, kwa tumeanza mwaka jana kufanya hizo upasuaji hapa, kwa hiyo hatupeleki watoto nje tena kwa ajili.
Amesema kufanyika kwa upasuaji huo hapa nchini kumesaidia serikali kupunguza gharama za kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi. Wazazi wa baadhi ya watoto waliofanyiwa upasuaji huo wameeleza matumaini yao.
Niligundua akawa na miezi 8. Mimi niligundua nikisaga kwa mfano blender, nikisaga juice hivi alikuwa harespond.
Anaona kama yuko protected, ana feel kama yuko protected kwamba
Bamiza mlango kwa nguvu kama vile ashtuki fulani.
she feels how she's protected.
Nikamwambia baba yake, akaniambia ni mtoto mdogo bado atakuwa sawa tu.
Simama.
Baada ya muda, baada ya mwaka hivi nikaona vile vile hakuna changes yoyote. Kwa hiyo tukaamua kumpeleka Muhimbili afanye test hiyo ABR. Ikagundulika kweli ana profound hearing loss. Kwa hiyo amehesabika kama hasikii kabisa. Kwa hiyo aanze process ya mashine. Ndio hivyo.
Alikuwa na matatizo hasikii, tukamvalisha vidudu vya kumwezesha kusikia, lakini hamna manufaa, yani hajaweza kusikia kuongea mpaka sasa hivi, na hawezi kuongea bila kusikia. Kwa hiyo akaambiwa tiba yake afanyiwe surgery ili aweze kusikia. Kwa hiyo ndo kafanyiwa juzi.
Kwa mujibu wa Dr. Liombo, tatizo hilo ni kubwa katika bara la Afrika ambapo wastani wa watoto 8,000 huzaliwa kila mwaka wakiwa na tatizo hilo.